Mjasiriamali makini hufuatilia faida ya biashara yake ni video inayoeleza jinsi mjasiriamali anavyofuatilia upatikanaji wa faida ya biashara yake. Ukichunguza kwa undani, utagundua kuwa wajasiriamali wanaofanikiwa huwa wana tabia ya kufuatilia kila mara kufahamu faida za biashara zao. Biashara yoyote ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara imepata hasara. Na hili sio jambo zuri kwa biashara yoyote. Kwa hiyo, wajasiriamali wenye mafanikio huwa wana tabia kufuatilia kwa karibu sana kama biashara zao zinapata faida au hasara katika kipindi chote ambacho biashara inaendelea. Kwenye video hii tunaeleza jinsi mjasiriamali makini anavyofuatilia faida ya biashara yake wakati wote. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie upatikanaji wa faida ya biashara. Faida hupatikana wakati mapato ya biashara yanakuwa makubwa kuliko gharama za kuendesha biashara. Kwa hiyo, mjasiriamali makini huwa anafuatilia upatikanaji wa mapato na wakati huo huo huwa anadhibiti matumizi ya biashara. Mjasiriamali anapofanikiwa kuwa na mapato makubwa na wakati huo huo matumizi yake ya biashara ni madogo, matokeo yake ni kupata faida. Sasa hebu tuangalie upatikanaji wa mapato makubwa. Mjasiriamali makini hupata mapato makubwa kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuchagua wateja sahihi wa kuwahudumia. Pili, kufanya mawasiliano mara kwa mara na wateja kuhusu ubora wa huduma. Tatu, kutafakari jinsi anavyoweza kuwapa wateja kile ambacho wanapenda. Na nne, kuwapa wateja kile ambacho wanapenda. Kwa kufanya hayo mambo manne, matokeo yake mara nyingi huwa kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa au huduma. Hebu tuangalie udhibiti wa matumizi ya biashara. Kuhusu udhibiti wa matumizi ya biashara, mjasiriamali makini huwa anatengeneza plani ya matumizi ambayo hujulikana kama bajeti ya biashara. Wakati wa utengenezaji wa bajeti, mjasiriamali makini huangalia jinsi ya kudhibiti matumizi ya aina tatu kama ifuatavyo. Moja, manunuzi ya bidhaa au huduma. Mbili, matumizi ya uendeshaji wa biashara. Tatu, matumizi ya kifedha ya biashara. Na nne, matumizi ya kununua vifaa na magari na kadhalika. Jambo la msingi analofanya mjasiriamali makini ni kuweka uwiano mzuri kati ya mapato na matumizi ili kuhakikisha faida inapatikana. Uwiano huo hufanywa kati ya mapato na gharama za mauzo, gharama za uendeshaji na gharama za kifedha. Sasa hebu tuangalie gharama ya manunuzi ya vifaa na magari. Kwa kuwa ununuzi wa vifaa na magari huwa ni gharama kubwa, mara nyingi mjasiriamali makini hufanya mipango ya kupata pesa za vifaa au magari kutoka vyanzo vingine vya pesa. Huwa sio kawaida kwa mjasiriamali makini kutumia pesa za mauzo ya bidhaa au huduma kununua vifaa au magari. Mara nyingi mjasiriamali makini hutafuta mikopo ya benki au vyanzo vingine vya pesa kwa madhumuni ya kununua vifaa na magari. Sasa hebu tuangalie upatikanaji wa faida kubwa. Kupata faida kubwa, mjasiriamali makini hupanga jinsi ya kupata hiyo faida kubwa. Huwa anahakikisha anapata mauzo makubwa ya bidhaa au huduma na wakati huo huo anadhibiti gharama za matumizi ya biashara. Kwa mfano, mjasiriamali anaweza kuweka lengo la kupata faida ya ukubwa wa 20% ya mauzo ya bidhaa au huduma. Baada ya kupanga hiyo faida anayotaka, mjasiriamali makini hufanya ufuatiliaji wa hali ya juu mwaka mzima kuhakikisha hiyo faida aliyopanga inapatikana.
Sasa kama wewe ni mjasiriamali makini, hebu tueleze jinsi unavyofanya kuhakikisha biashara yako inapata faida kubwa. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Tabia za Wajasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Tabia za Wajasiriamali. Asante na karibu tena.